Assalamu alaikum mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na Lucy Mwaura ndiye mwenzangu kwa upande wa lugha ya ishara. Na taasisi ya uchunguzi wa matibabu KEMRI imetoa msaada wa vifaa vya kudhibiti ugonjwa wa Ebola kwa kaunti ya Busia. Hatua hiyo inalenga kupiga jeki juhudi za kuzuia msambao wa ugonjwa huo kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, hakuna kisa chochote cha ugonjwa huo kilichoripotiwa humu nchini kufikia sasa. Na Shirika la Afya Duniani limetangaza kuwa wagonjwa 6 wametibiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wengine wawili nchini Uganda.
Naibu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI, Daktari Ferdinand Adungu alihakikishia serikali ya kaunti ya Busia kwamba serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za uangalizi, utafiti na udhibiti wa ugonjwa huo.
We are here to receive a consignment of hand washing and sanitizer, personal protection equipment, and some thermal guns, and also some disinfectant, which helps us to get rid of whatever impurities and viruses there may be around us.
KEMRI is basically leading in the diagnostic part. Laboratories are currently working, and we are actually on the top of testing any suspected samples that have arrived into the country.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imesisitiza kuwa licha ya kutoripotiwa kwa visa vya Ebola humo nchini, Kenya inatilia maanani tahadhari kubwa kupitia kuimarishwa kwa ufuatiliaji na upimaji wa ugonjwa huo. Kwa mujibu wa katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, jumla ya sampuli 27 zimepimwa katika taasisi hiyo, lakini hakuna maambukizi yaliyothibitishwa. Akiongea na wanahabari kupitia mtandao, mkurugenzi wa shirika la afya duniani barani Afrika Mohamed Janabi alidokeza kuwa wagonjwa 6 katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wametibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku wengine wawili nchini Uganda wakipata nafuu.
We are already seeing progress. In the Democratic Republic of the Congo, 6 patients have been successfully treated and discharged. In Uganda, 2 patients have recovered. In Ituri, all the backlog samples have been cleared.
Aliongeza kuwa shirika hilo limepeleka vifaa vya upimaji na vitanda maalum vya wagonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
And WHO delivered more than 2,000 additional test kits last week, in addition to supplies provided by the government of Congo and partners such as CDC and other. Crucially, WHO has handed over to the government of the Democratic Republic of Congo a fully functioning 60-bed Ebola treatment center in Bunia with a separate pediatric wing.
Kwa mujibu wa shirika hilo, visa 344 na vifo 60 vimethibitishwa katika taifa hilo. Ugonjwa huo umeenea nchini Uganda ambako visa 15 vimethibitishwa, mtu mmoja akiaga dunia. Kasi cha Namasha, Darubini.